Okay, labda nimpatie hapa dada Doris, yeye naye atasema kwa nini amestahili na atavalishwa medali hii na mchungaji kiongozi na program director na mama wa nyumba hii. Karibu.
Asante. Tumempa yeye zawadi kwa sababu alikuwa na vigezo vifuatavyo. Kwanza tuliangalia ushiriki wake tangu mwanzo, alikuwa mwaminifu na alitii kila tulipomhitaji, alikuwepo, aliperform vizuri kuanzia kwenye rehearsal, amekuwa mtii na ameperform vizuri leo. Natumai hata nyinyi mmefurahi pia.
Na yes.
Na pia katika nyongeza, samahani, pia tulikuwa tunaangalia swala la muda. Bashando amekuwa akifika on time na hata yani naweza kusema in time, yani ndani ya muda hata kabla ya muda kufika.
Na rehearsal pia alifika, na sio rehearsal tu, pia na tulikuwa tunaangalia kingine nacho ambacho kimemwongezea max.
Asante.
Kulikuwa kuna mkesha kabla ya kongamano hili, na mkesha naye mzee alikuja kupunga mikono kwa Bwana Yesu.
Amen.
Thank you for your obedience.
Asante kwa utii wako Bashando.
Bashando, keep it up.
Endelea, itunze.
Amen.
Makofi kwa mzee Bashando. Okay. Okay, go.
Una lipi la kusema?
Kitu ambacho naweza nikasema, namshukuru Mungu sana kwa sababu hata hichi kilichotokea sikutarajia. Walioanza kusema wanatoa medani, macho yangu yalikuwa kwa kina Victor Alon kwa sababu najua miziki yao ndio inakubalika sana. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa ni wakati wake tu umefika, ndio maana mimi nimepata kitu kama hichi.
Makofi na vigelegele tafadhali.